Hi guys, karibuni tena darasani na leo ni siku nyingine tutakwenda kujifunza somo lingine tofauti na kipindi ambacho kimepita. Leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka nywele aina ya utumbo. Kama inavyoonekana kwenye skrini yetu, tutakwenda kujifunza nywele ya utumbo. Kumbuka utumbo wetu unaweza ukasuka kwa uzi wa kawaida ama ukasuka kwa uzi wa Brazilian wool kama hizo ambazo zinaonekana. Sisi tulitumia uzi wa Brazilian, lakini kama unatumia uzi wa kawaida pia unaweza ukatumia kwa kugawa ile size ambayo wewe unaitaka. Sasa twende pamoja tukaone ni namna gani ya kusuka utumbo wako. Kwanza kabisa utakata kipande chako cha mstari. Kumbuka utumbo unaweza ukasuka kwa nywele ndefu ama fupi. Utakata kipande chako kama hivyo, then utachukua nyuzi zako. Sisi tumetumia Brazilian. Nyuzi zangu nimeweka nyuzi kadhaa hapo kama zinavyoonekana. Alafu huku nikatumia nyuzi moja ya Brazilian. Ni moja tu ndo ambayo nimeweka katikati. Hiyo ambayo nimevalishia katikati ni moja. Alafu hizi ni kadhaa ambazo tumekadiria tu. Then utaanza kusuka. Kumbuka unavosuka yale maungio usiyaweke chini kabisa. Unafanya kama unayavuta juu kama video yetu inavyoonyesha hapo. Ule mzunguko unapita chini ya maungio ili kupata sehemu ya chini iwe nyembamba na nywele yako isichachamae, isisimame. Kwa maungio unakuwa huyasokotei, unasokota kwa juu, then utazungusha mara ya kwanza, mara ya pili kama hapo tulivyozungusha, ni mara mbili tu, mara ya kwanza na mara ya pili. Hizo ni nywele zake pamoja na ule uzi wetu. Utafanya kama unanyonga. Unaona ambavyo tunanyonga, tunachanganya ule uzi pamoja na zile nywele ili utakapokwenda kusuka utumbo wako ukae vizuri. Then utaanza kusokota kwa mshazari. Huu uzi wa juu ambao ni mwembamba, tunavyoweka hapo usikaze, na tunatoka kulia kuja kushoto, ila usikaze, unauegesha tu kwa hapo juu. Unaona tumekwenda mara ya kwanza, ya pili. Kumbuka lakini unavyoweka unaweka kwa mshazari. Ukishafika mara kama ya tatu utavuta kama sisi ambavyo tumevuta, na unavovuta mkono wako wa kulia utakuwa na ile nywele nyembamba ambayo utaivuta juu, kushoto una press chini. Kulia unavuta hiyo nyembamba unavuta, alafu hizi nyingi unasukuma kwenda chini. Kwa utakuwa unafanya hivyo kwa umbali kadhaa. Unaenda ukienda 1 2 3 unavuta. Then utamuinua mteja wako asiwe ameinama, alafu utapima urefu kulingana unaposuka. Kabla ya kufunga tutakwenda mara ya kwanza alafu mara ya pili bila kuvuta. Mara ya kwanza na mara ya pili. Ukishapima pale unaona kama zibaki njia tatu kufikia urefu wa ile nywele yako nyingine ya nyuma, then utafanya hivyo mara ya kwanza na mara ya pili, usivute. Ya kwanza na ya pili usivute pale unapotaka kufunga. Alafu utafunga sasa, utashusha kidogo pembeni, utaifunga. Utafunga mara ya kwanza, then utafunga mara ya pili kwa ajili ya uimara zaidi. Kumbuka tumepima ile nywele ya nyuma urefu kabla haijafika njia mbili au tatu. Ukija ukiinyoosha inakuwa sawa na ile ya kwanza. Umeona ambavyo inavyokuwa sawa? Ukija ukinyoosha nywele yako unajinyoosha vizuri inakuwa sawa na ya kwanza. Haya, kama hujaelewa kwa nywele ya kwanza, twende tukasuke nywele ya pili kwa pamoja ili uone sasa kitu ambacho tumekifanya mara ya kwanza. Yes, hii ni nywele ya pili. Tumeshaiandaa. Angalia kwa umakini jinsi ya kusuka utumbo ni rahisi sana jamani. Naona jinsi ambavyo tunaenda kusuka. Kumbuka nimesema chini, ukitaka upate muonekano wa nywele nyembamba na isichachamae, isisimame kama vile vitunguu vya kunyonga, fanya yafuatayo. Unaona haya maungio hapo katikati? Utakwenda kuweka kwenye nywele, lakini yale maungio usiyafikishe chini. Unaona jinsi ambavyo tunaweka chini, inatakiwa kwenye nywele yake izunguke hiyo nywele nyembamba peke yake ya upande huo. Yes, tumesogeza kwa karibu ili uweze kuona vizuri. Unaona hayo maungio siyafikishi chini. Kwa hiyo utakapozungusha maungio yanakuwa kwa juu kidogo, wewe huo uzi mwembamba ndo unapita chini ili kupata sehemu ya chini hapo iwe nyembamba na nywele yako isichachamae. Kwa hiyo maungio yetu yanakuwa kwa juu. Baada ya kuzungusha mara ya kwanza na ya pili, utaanza kupanda kwa mshazari. Unaona tunavyopanda kwa mshazari. Lakini pia ili upate utumbo mzuri hakikisha njia zako zinafanana. Njia ya kwanza na ya pili ya tatu umbali wake unafanana. Utakwenda hivyo hivyo, unasokota unavuta, unasokota unavuta. Ukivuta hakikisha mkono wa kulia unaleta juu ile nyembamba, alafu nyingine unaacha chini. Kwenye kupima tunapima hivyo. Unaona hapo haijafika chini urefu. Tunaacha njia ya kwanza, ya kwanza, then ya pili.
Kabla haijafika. Alafu hizi mbili hatuzisukumi, ndio sehemu ambayo nywele yetu inakuja kujinyoosha. Ile nywele inatakiwa baada ya kumaliza kufunga unainyoosha. Kwa hiyo lazima uache sehemu ambayo nywele yako ita squeeze vizuri. Ndo ambazo hizo mbili za mwisho ambazo hatufungi. Kwa hiyo tukija tukisqueeze, umeona ambavyo unainyoosha inafika urefu sawa na ile nyingine. Kwa hiyo njia hii itakusaidia kusuka nywele ambazo zinafanana urefu. Ukimaliza haupati ugumu wa kuanza kulinganisha urefu, nywele zako zote zitakuwa zinafanana urefu vizuri. Nafikiri swala la urefu limekuwa ni tatizo kwa watu wengi, inawasumbua watu wengi kulinganisha. Kwa hiyo kwa kutumia njia hii itakwenda kukusaidia. Twende tuone nywele nyingine. Kikubwa ambacho kinawachanganyaga watu ni kwenye kuweka ule uzi mwembamba. Kumbuka nimesema uzi mwembamba usikaze, hakikisha aukazi. Ule unauweka tu juu ili uweze kusukuma kwa urahisi utembee. Haya, twende tukaangalia nywele yetu ya tatu. Kama ulishindwa kuelewa kwenye nywele ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo nimebezi tu kwa sababu hii nywele ni nywele ambayo ni nzuri, watu wengi wanapenda kuisuka lakini inawasumbua. Ndio maana nafundisha kwa muda mrefu kuonyesha kwa yule ambaye ana shida ya kusuka utumbo, leo tumsaidie tatizo lake, tutatue tatizo liishe kabisa. Unaona jinsi ambavyo tunafanya? Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Then uta squeeze kwenda chini, ya kwanza, ya pili tena, ya tatu. Unaona tuna squeeze kwenda chini. Hivyo hivyo unakwenda. Hakikisha huo uzi unaoweka hapo juu usiukaze. Kwa hiyo tunakwenda 1 2 3, tuna squeeze kwenda chini. Baada ya hapo utapima urefu kabla haijalingana. Unaangalia kama zimebaki njia mbili au tatu. Ukishapima hivyo, weka njia ya kwanza, njia ya pili, alafu funga. Ukija ukiinyoosha nywele yako italingana urefu na ile ya awali ambao umepimia urefu. Kwa hiyo utapata nywele ambazo zinafanana urefu wako vizuri. Kumbuka kufunga, tutafunga mara mbili. Yes, unaona ukija ukiinyoosha, ukisqueeze nywele yako inalingana urefu. Kwa hiyo ni technique ambayo ni rahisi, njia ambayo ni rahisi kusuka utumbo wako. Hivyo hivyo hata ukitumia uzi wa kawaida utakwenda kutumia staili hiyo hiyo ambayo tunasuka hapo. Kwa hiyo kama ulikuwa unapata challenge jinsi ya kusuka utumbo, hivyo ndio jinsi ambavyo tunasuka utumbo kwenye uzi wa Brazilian na uzi wa kawaida pia. Jamani, hiki ndio kitu ambacho mimi niliwaandalia leo. Ni kitu kidogo lakini kitakuwa kina manufaa makubwa kwa wewe ambaye ulikuwa unapata shida kwenye kusuka utumbo. Hebu jaribu kupitia njia yangu ambayo nimekufundisha, then utakwenda kunipa majibu kupitia section yetu ya comment hapo chini kwamba umeweza, umejaribu, umepata matokeo gani. Mimi niseme nawapenda sana. Karibuni sana, endelea kutufuatilia. Kama ni mgeni usisahau ku like, ku comment na kusubscribe kwenye channel yetu kwa sababu kuna vingi vizuri vinakuja. Leo niliwaandalia darasa la kusuka utumbo. Jamani, mimi nawapenda, nawapenda, nawapenda tena. Nitazidi kuandalia vitu vizuri kupitia channel yetu. Kwa hiyo usikae mbali na channel hii, kuna vingi vizuri vinakuja. Kwa tukutane tena darasa linalokuja. Kwaherini, nawapenda sana. Leo mlikuwa na mimi mwalimu wenu. Somo niloandalia ni jinsi ya kusuka utumbo wa uzi, na huo ndo utumbo wetu kama unavyoonekana hapo. Unaona jinsi ambavyo ulionekana vizuri, ulipendeza. Jamani, naenda kuandaa somo lingine. Kwa hili nafikiri nitakuwa nimewasaidia. Kama umefanikiwa, umefanya kitu kizuri kupitia video yetu, usisahau kutuachia comment yako hapo chini. Kwaherini, nawapenda sana.